Darasani kufundisha, umetosheka kumuona darasani wakati anakuja kufundisha. Hakuna siku umewahi mfuata individually, personal, ukaenda ukaongea naye ukamwambia mimi I have a dream, ninataka niwe somebody, ninataka niwe someone somewhere. Hukumfuata ukamwambia, wewe umebaki kwa sababu waingia klasi wakaa na wenzako wanakaa wanasoma, ukaona hiyo ndiyo mwisho wa safari. Bado kwa ni lazima ile desire ambayo uko nayo ujue kuna mtu ambaye anaweza akaitimiza. Desire yako ni ya knowledge, ni ya elimu. Unataka uwe ni pioneer, unataka uwe ni mentor, unataka uchukue uwe ni role model. Huwezi ukawa ni mentor, huwezi ukawa ni role model ikiwa wewe hakuna mtu ambaye ni role model wako ambaye umemuona na ukamfuata aweze kutimiza desire yako. Maneno ninayosema yanafahamika? Haiwezekani. Kwa ni lazima umfuate mwalimu, uongee naye, mwambie mimi nataka niwe hivi, mimi nataka niwe daktari. Sio tu kwa sababu eti unachagua mimi nataka nisomee masomo fulani, eti hiyo ndio mwisho. Hiyo huwa ni uongo, mwabaki mwajidanganya. Mimi nimeamua nisome hivi. Wajidanganya wewe. Kule kuchagua nisome hivi si kwamba umesoma, kwa sababu wakati uko darasani na wenzako mlikuwa pamoja. Hayo masomo ambayo umeyachagua kuwa maybe ukienda universities utayasomea, wenzako darasani hawakuwa na wewe wakati unasoma, si walikuwa? Sasa wewe umeyachagua ukajidanganya, mimi nimechagua, unajua nataka nisome niwe doctor. Sasa wajidanganya tu. Wewe wataka uwe doctor, ni mwalimu yupi ambaye umemfuata kumwambia my dream, nataka niwe doctor, nataka unisaidie, nataka unipe njia ya kuweza kuwa doctor? Sababu umeona ameingia darasani akaandika ubaoni. La. Require, apply, send your request. Omba, tuma maombi yako kwa mtu ambaye unataka akusaidie ili hamu yako ya elimu iweze kutimia. Hiyo inaitwa desire, inaitwa require. Na haya mambo yalikuwa mengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na vijana wadogo sana, vijana wadogo. Ninaanza na mmoja ambaye anaitwa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ndani ya mwaka wa pili hijiria alikuwa na miaka 14, 14 years old. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka anaenda katika vita vya Badr. Abdullah ibn Umar akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi pia nataka kwenda jihad. Mtume akamwambia, la, bado wewe ni mtoto mdogo, ngoja ngoja kwanza, ukikua utaenda. Acha huyo. Anas Malik ibn al-Huwairith amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 7, miaka 7 akaja kwa